Exclusive interview na Mama Nono of course. Leo hii mtoto wake amepewa ni ubalozi, tunaita nini?
Yeah, ubalozi.
Ubalozi.
Yeah.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na ubalozi ambao amepewa mtoto, na wewe kama mama una feel vipi proud?
Nasikia raha kwa sababu nikiwa kama mama kuona mtoto wangu akiwa na umri mdogo, mwaka mmoja na ameanza kufanya vitu kama hivi, so nakuwa proud kiukweli, kwa sababu naona kabisa jinsi gani huko mbele vitakuwa vitu vikubwa zaidi.
Okay. Okay, sawa. Tuambie ni ubalozi wa nini haswa?
Nono leo amepata ubalozi wa kampuni ambayo inashughulika na kupiga picha haswa za watoto, japo na wakubwa wapo, lakini haswa za watoto, ambayo inaitwa Real Moment.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati watu wengine wakiwa wanakimbia kuona kwamba watoto wao wasiwe katika masuala mazima ya public hivyo kwa sababu ya matusi ya hapa na pale, wewe mwanao unamweka public, anapewa ubalozi kama hivi, it means kwamba picha kama zote, gharama ya picha kidogo sasa hapo imeondolewa sasa.
Inaondoka, yeah.
Unamwandaje mtoto kuhakikisha kwamba zile stress ambazo wewe umezipitia kwa miaka mingi yeye asije kuzipitia tena?
Kwanza uzuri mimi watoto wangu ni wadogo sana, hawajaanza kuingia hata kwenye mitandao wao wenyewe, na nimekuwa nikiwatumia, mimi ndio niki control page zao, mimi ndio nikiwapeleka kwenye kazi na kurudisha. So hata vitu ambavyo vinaendelea inakuwa ni mimi ndio naona. Kwa hiyo hata vikiniumiza vinaniumiza mimi. So nimejiwekea mpaka muda fulani ambao najua watoto wangu watakuwa katika nafasi hii, wataendelea na shule mpaka wenyewe watakapoamua wataanza tena
Okay, sawa. Nachozungumzia mimi kwamba umewaandaaje sasa wewe binafsi unajiandaaje watoto kwa sababu unajua kwenye mitandao umeona shosti yako Kajala yanamkuta kila siku mtoto wake amepitia changamoto nyingi, maneno hivi na hivi na hivi.
kupokea.
Wewe kwa upande wako ukiwa una mtoto wa kike lakini pia una mtoto wa kiume.
Nadhani mitandao sio sababu ya yule mtoto ambaye unamwandaa leo kufika pale alipo. Kwa sababu mwisho wa siku wale wanapoongea wanaamua tu kuongea. Hata ukimfungia chumbani watakwambia anamfungia kwa sababu mtoto wake taira, ndio maana hawataki wamuone, mtoto wake mbaya, mtoto wake hivi. So mitandao haijai kuacha kuongea. Kwa hiyo mimi nampeleka vile mtoto wangu ambavyo naona itakuwa sahihi.
Okay.
Na hayo mengine yakitokea ni majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtoto utakavyomwandaa ndio vile atakavyokuwa.
Okay. Okay. Jambo gani ambalo ushawahi kusikia kwenye mitandao ya kijamii inazungumzia kuhusiana na watoto wako, ulikaa chini au ulijifungia ndani ukalia sana ukasema ah, why mambo yanakuwa kama hivi?
Sijawahi.
Au hujawahi kabisa?
Sijawahi. Yaani hakuna maneno ambayo yalishawahi kuniumiza yakapitiliza mpaka kulia chumbani, hapana. Yeah.
Sasa labda kuna moment yote ushawahi kupitia watoto ukatamani kufunga akaunti zao za Instagram zisiwepo tena ukaondoa katika mitandao?
Sijawahi. Yaani huko hawajanikomesha bado. Yeah.
Okay, sawa. Umemwona kwanza anti?
Yaani umeona?
Miezi 5 iliyopita ndugu yangu ulinionyesha girlfriend wako. Lakini nimeona sasa hivi kanenepa huyo. Umeona anti sasa hivi?
Yeah. Na kumekuwa kuna maneno mengi juu ya muonekano wako. Watu wamefika mbali kwamba anti alisafiri kwenda Uturuki na nini kubadilisha muonekano, kufanya surgery, lakini anti kama anaficha hivi, hataki kusema ukweli. Ukweli uko vipi kuhusu muonekano wako? Maana ni ghafla, mabadiliko ya muda mfupi sana.
Kwanza niwe mkweli, sijawahi kufika Uturuki toka nizaliwe. Nishatembea nchi nyingi lakini Uturuki sijawahi kukanyaga. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani wananisingizia. Mi Uturuki sipajui.
Nini sasa hivi?
Gym, mazoezi, nini hivyo, maji ya kunywa mengi.
Kuna watu wanakesha gym muda mrefu lakini hawajapata matokeo ambayo umeyapata wewe.
Hawafati, wanaita ni maelekezo ya yule trainer. Yeah, itakuwa labda kuna tatizo kidogo hapo.
Focus yako ya kwanza ulipoenda gym. Najua kila mtu akienda gym, kwa mimi nataka nitoe kitambi, mwingine nataka nitengeneze hips, nitengeneze nini. Wewe focus yako ya kwanza ulipoenda gym ilikuwa nini?
Kutoa tumbo.
Tumbo.
Yeah.
Hivi kuna mazoezi ya kutoa mashavu jamani?
Kwa hiyo mashavu yangu yametokaje?
Mimi nimesema tu. Nimesema.
Mazoezi hapo, kwa sababu mwisho wa siku unapopungua huku huwezi eti kwa hiyo nipungue huku huku nibaki hivi, haiwezekani. Kwa hiyo unapofanya lazima yani una trim moja kwa moja.
Okay, ulifika muda ukawa unauchukia mwili wako?
Of course. Yeah, sana.
Na uzazi ulichangia kutengeneza vile ulivyokuwa au ni wewe mwenyewe tu kula kwako? Maana kuna wengine tunaonaga wanawake huwa wanazaa lakini mwisho wa siku miili yao inabaki kuwa vile vile na nini. Pengine uzazi ndio ulichangia anti kubadilika sana au ni nature yako tu jinsi ulivyo?
Hapana, nadhani uzazi, kwa sababu mimi nimeanza kunenepa hivyo baada ya kuanza kuwa na watoto. Yeah.
Sema kuna muda anti mambo yanakuwa sawa, kuna muda mambo yanakuwa tofauti na hii ni sahihi kusema mzazi mwenzako au nini?
How?
Unahitaji?
Mzazi mwenzake, mzazi mwenza.
Nahitaji, yani Ruby namaanisha.
No comment.
No comment kusema. Jamani nakasirisha kuuliza hivi.
Siwezi kukasirika, lakini
Watu wanapenda kujua, unajua, unaona auntie anako sometimes auntie anakuwa yuko calm, tunaona kabisa hata kwenye mitandao, sijui uko nyuma, maana kuna wengine wakorofi nyuma ya carpet, lakini ukifika mbele wao wanakuwa innocent, alafu wewe ndio kumchokoza unaonekana wewe ndio mkorofi, kumbe wewe ndio mkorofi. Si ndio?
Hamna.
Sitaki kukujaji kwamba labda yeye ni mkorofi au ni mkorofi, lakini tunachokiona kwenye mitandao sometimes yeye unakuta anaandika kitu fulani alafu unakuja una comment calm tu, au unaandika statement fulani ambayo ni katika hali nzuri tu. Unachukizwa na kinachoendelea kati yako wewe na Ruby.
No. Niko sawa.
Actually, ulifanya mahojiano na ulizungumza kwa speech nzuri kwamba mko sawa, hakuja kuwa na moment yote, lakini alikuja kwa comment tofauti. Pengine ile comment ilikukata na ukajuta kwa nini unajaribu kumzungumzia kwa mazuri, lakini anakuwa ni mtu wa negative sana.
Haiwezi kunikata. Yaani haijawahi kutokea hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Sasa unatengenezaje mazingira ya watoto wako ambao umewazaa mwenyewe, lakini pia na watoto na mtoto wa baba mtoto wako. Sawa, nazungumzia mtoto ambaye amezaa na Ruby, mazingira ya uhusiano, kwa sababu mwisho wa siku nyie hata mgombane mfanye nini, zile ni damu zitakutana, ni ndugu wale. Kutengeneza mahusiano kati ya watoto. Sasa wewe kama dada, wewe ni mkubwa kwa Ruby, it means kwamba una vitu vingi ushapitia mawe mengi sana.
Hakuna, siku hizi watoto wanapitia mengi kushinda watu wazima. Kwa hiyo hilo wala lisikudanganye. Mi ni mtu mzima and wanaweza wakawa wanahisi mi natakiwa kuwa na hekima zaidi, lakini hata watoto wanatakiwa kuwa na hekima zaidi. Kwa hiyo mi nipende kusema tu hiyo tuiache kama ilivyo, lakini wale waliozaa watakaa watajua wanafanyaje fanyaje.
Sawa. Kwa situation yote ambayo pengine atapitia Ruby, labda uko tayari kumsaidia na labda kumpush sehemu moja kwenda sehemu nyingine hata akipita changamoto yote?
Jamani, wewe kuweza. Hamna bwana. Yaani ni vitu ambavyo mi havinihusu kiukweli. Yeah.
Sema auntie huko nakasirikaga kweli kabisa.
Mi nakasirika.
Kitu gani ambacho ukifanya ukiwa na hasira baadaye ukajutia, cha kipuuzi kweli
Na hasira mbaya. Yaani hivyo sometimes utoki, yeah.
kupiga? Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you.
Na mimi tupeleke watu wetu bwana wakapunguze mashavu.
Yeah. Mashavu.
Gym nitawaelekeza trainer.
Mimi nataka nipeleke, nataka mimi nitakutafuta binafsi, mtu wangu amenenepa kidogo.
Gym gani?
Nataka kama wewe.
Nitakupa namba za trainer. Sawa.
Sawa, nashukuru sana.
Thank you.